Wameshinda game. Mwaka jana mbingwa tulikuja naye hapa Rongai alimfunga CDA magoli 2 bila. Alafu timu ya pili ambayo ni Kawele hii ilitoa draw goli 2-2. Sasa hivi hapa vijana wetu wameshinda goli 3-1. Hawa vijana tuliocheza nao kwa kweli ni vijana ambao wameandaliwa, wanafunzwa, kazi yao ni michezo tu. Yes, ni vijana wadogo, lakini kazi yao ni michezo, wamepangwa, wanaandaliwa na wamecheza vizuri kama tulivyoona, lakini inaonyesha kwamba na sisi vijana wetu wako imara sana. Nataka kusema tena, hata mimi nimeshangazwa na jinsi mwamko wa michezo ulivyo mkubwa Rombo. Tulivyoanza mashindano haya tulikuwa na timu 62. Raundi ya pili tumekuwa na timu 91. Mashindano yamekuwa makubwa kweli, uchangamfu na hamasa ni kubwa sana. Tunajua michezo kama hii inawaleta vijana pamoja, wanapata fursa hata ya kupanga mipango mizuri, na kwa sababu michezo ni nidhamu, inawasaidia na wenyewe kujipanga katika maisha vizuri sana, kwa sababu mnaangaliana na kuulizana, wewe mbona umefanya hivi, wewe mbona umefanya hivi. Kwa hiyo tutaendelea kukaza buti kwenye michezo Rombo. Tunaangalia uwezekano, tuliongea na mkurugenzi wa michezo kupata kocha kuja kufundisha vijana kucheza volleyball ili tuwe na timu nyingi za volleyball. Viwanja si vingi sana Rombo, kwa hiyo tunaweza tukawa na timu nyingi zaidi za kucheza volleyball, lakini lazima tupate utaalamu. Tunaingia kwenye Samia Tournament sasa hivi kama ilivyokuwa mwaka jana. Samia Tournament ni mashindano yanaleta timu na timu zinacheza. Mtu yote anataka kufadhili mechi anatoa 100,000. Ile laki inachukua gharama za michezo, mechi inapigwa, tunakwenda mechi nyingine inapigwa mpaka mwezi wa 12 ambapo tutaingia kwenye Rombo Marathon tarehe 23 mwezi wa 12. Ije jua lije jua, ije mvua, Rombo kutakuwa na marathon. Tuliona mwamko ulikuwa mkubwa sana, na natumia fursa hii kuwaeleza watu kwamba tumejifunza vile vile tulivyoendesha ile marathon. Siku ile deadline ya kuapply ilikuwa midnight kabla ya marathon kesho yake. Madhara yake ni kwamba watu wengi sana waliapply dakika za mwisho, kwa hiyo kuna watu wengine hawakupata baadhi ya vifaa walivyostahili kuvipata. Sasa hivi tutatoa deadline muda wa kutosha kuhakikisha kwamba watu wanapata vitu bora kama mlivyoona yale makombe tuliyoyatoa katika mashindano haya, basi na medali zitakuwa nzuri zaidi, kumbukumbu itakuwa nzuri zaidi, na tutakuwa na choma choma nyingi safari hii kuliko wakati ule. Tutajitahidi sana kila sehemu ya Rombo kuwe na festival ya kuchoma nyama, unaona mapishi na kadhalika, ili tarehe 23 mwezi wa 12 kweli Rombo ipate wageni wengi, kuchangamsha biashara, watu waje kwa burudani. Tarehe 24 wanapumzika kidogo, wanaingia kwenye sherehe za Krismasi. Kwa hiyo mambo Rombo ni bamba.
Ikram Shefuri, mkazi wa Rombo, na mashindano ya Mkenda tumejifunza vitu vingi na tumepata sapoti kubwa.
Ikram Shefuri.
Tumejiandaa kama sisi mabingwa kutoka Kawele, tokea Rombo, tunawakilisha Rombo mpaka hapa Dodoma tulipofika, tulikuwa tumejiandaa kuja kushinda mechi zote, na tunawasikiliza sana sana ni mechi kutoka kufika hapa ndio ufundi ndio kufikisha sehemu hii hapa, ndio maana tumepata matokeo hadi hapa, na kule pia tumechukua kombe kwa sababu ya mechi hiyo. Sio kuishia tu hapa, tuna mpango wa kupandisha timu yetu tufike ligi kuu, Rombo iwe na ligi kuu.
Kwetu kama taasisi ni jambo kubwa la kujivunia. Hakika ametuheshimisha kucheza mechi kama hii, pia imetupa faraja kwa sababu tunaamini kwamba tunazidi kutanuka na kuwafikia watu zaidi ya hapa tulipo. Hawa leo ambao tumekutana nao ni watu ambao wapo kwenye mafunzo na hii ni awamu ya pili ya mafunzo yao. Huwa tunakwenda kwa session ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo sasa hivi wameingia kwenye awamu ya pili na bado wataendelea mpaka pale tutakapotamatisha. Kwa hiyo niseme kwa ile ulilozungumza mwanzo, sio ombi, ni oda, na mimi kazi yangu ni kutekeleza. Linalotoka kwako ni utekelezaji. Basi tutaweka mipango sawa na kuona namna gani timu itasafiri kuja kutoa burudani pale Rombo kwa heshima yako pia. Na kipekee niseme hata tutakapokuja tayari tunafungua.